Sasa labda nijaribu hivi. Sauti, mtu mwingine anaweza akachanganyikiwa kwamba Mungu apaka atoe sauti ya mlio fulani. Nisikilize nikwambie, Mungu hekima yake kwanza haichunguziki. Yaani nguvu na uweza wake na namna ya utendaji wake, hakuna mwanadamu anaweza akatafakari akafikia kwenye kiwango cha Mungu kile kile ambacho Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sauti kama tunavyosema kwamba hapa kwa mfano anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo kama kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, lakini lile neno kama halijatamkwa hatuwezi kusikia. Jambo la kwanza hilo. Lakini pia hilo neno kama halijatenda jambo lolote, kama Biblia inavyosema kwamba yeye analiangalia neno lake ili kusudi alitimize. So kwenye kutimiza neno la Kristo, Mungu anapolitimiza neno la Kristo, pale kuna sauti ambayo mtu mmoja anaweza akasikia na akagundua ya kwamba Mungu anaelekeza kitu gani kutokana na tukio litokanalo na neno la Kristo, neno la Kristo. Unaona? So sauti ya Mungu sio lazima usikie kwenye masikio haya ya nyama. Sauti ya Mungu inaweza ikaja hata kwa tukio fulani. Tukio fulani. Kwa hiyo kwenye tukio fulani, hapo katikati ya tukio panakuwepo na sauti. Kwa mfano, kuna nabii mmoja anaitwa Elia, nabii Elia. Kuna mahali fulani alipata shida shida ya kuwaua manabii wa Baali na nini na nini, baadaye akaenda mahali akatulia. Pale pakawa na matukio, mara upepo, mara nini, mara nini. Sasa katikati ya haya matukio panakuwepo na maelekezo fulani ya Mungu pale kwenye tukio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anazungumza kwa matukio. Kwenye tukio fulani Mungu anakuwa ameweka sauti yake pale. So anaheri yule ambaye anakaa anaangalia kwamba tukio hili limetokea, lakini chanzo chake ni nini? Maelekezo yake ni nini? Kwa mfano, kuna tukio moja lilitokea nchi fulani, sitahitaji. Na tukio lile lilitokea baada ya watu wa eneo lile kudhihaki Yesu Kristo. Baadaye likatokea tokeo kama lile. Sasa kuna watu fulani walioelewa maana ya lile tukio, wakainuka, wakafanya maandamano kama ya toba fulani hivi, kama ya toba fulani. Maana yake ni kwamba wale watu walielewa tukio lile limebeba sauti yenye maelekezo ya kwamba wametakikana watubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu using'ang'ane kusema Mungu anazungumza labda kwa njia ya ndoto tu peke yake, hapana. Using'ang'ane kusema Mungu anazungumza na sauti ndogo ndani ya moyo wa mtu, hapana. Mungu ana mambo mengi sana ambayo anaweza akayafanya na wewe unaweza ukamwelewa kama ukiwa umejiweka tayari kumwelewa Mungu, Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka nikuweke sawa hapo, usije ukakaa ukasubiria kwamba umeingia kwenye maombi, unasubiria sauti kabisa uisikie kwenye masikio yako ya nyama. No. Yamkini akakufanyia majibu, akakuletea majibu kwa tukio fulani ambalo hilo tukio ukianza kutafsiri sasa jambo lililokuwa unamuomba yeye, unakuta kwamba ni majibu yako ndani ya lile tukio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka nikuweke sawa hapa ili tupate kuendelea kujenga huu msingi tunapokuja kuanza kuchambua sifa za sauti ya Mungu, ili uisikie inabidi ufanye nini, yaani mambo kadha wa kadha, ili kwamba kujiweka katika position nzuri ambayo Mungu anaweza akasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri sana, wala si yani yeye hapendelei. Yeye hapendelei. Alisema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. Anatukaribia kwa kusudi gani? Lazima pawepo na masemezano. Sehemu zingine anasema kwamba njoni tusemezane sasa. Njoni tusemezane. Ngoja nikitafute hicho kitabu, samahani. Naomba nikitafute hicho kitabu, ni kitabu cha Isaya. Kuna watu fulani alikuwa anawaelekeza, wametenda mambo mabaya, akawaelekeza, jamani, nyinyi imetakikana mjisafishe. Mkishajisafisha basi njoni tusemezane. Kwa Kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza, niangalie kuanzia mstari wa ngapi? Niangalie kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Na mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Maana yake ni nini maandiko haya? Mtu yeyote akiwa safi mbele za Mungu, Mungu anajitayarisha kusema na yeye huyo mtu. Maana yake ni nini? Kuna andiko linatuambia hivi: basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Aha, kumbe ili nijitayarishe kwenda mbele za Mungu kusema na yeye, imetakikana nijisafishe. Haijalishi unajua umetenda dhambi, haijalishi haujui umetenda dhambi, lakini imetakikana wewe ujisafishe kwa damu ya Yesu, uombe toba, uombe rehema, then uende mbele za Mungu. Yeye atasema na wewe. Haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni muumini, wewe ni mshirika, tena ndio umeokoka leo, lakini ukafuata tu utaratibu, maana Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Yesu Kristo ni Yesu wa utaratibu. Ukifuata tu utaratibu, yeye yuko radhi kusema na wewe. Kwa hiyo hii ni siri nimeweka hapo, japokuwa ni kitu ambacho itakuwa nikizungumze pale ambapo tunaanza sasa mada rasmi, lakini nimekiweka hapo ili ukae unajua kwamba kwenye msingi ndo tumekiweka hapo, lakini itakiwa tukianze pale ambapo tunakwenda kuanza mada rasmi, namna ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwenye anaposema njoni tusemezane, manake wewe unasema na Mungu anasema, ndio maana njoni tusemezane. Kwa hivyo lazima mwana maombi yoyote, kabla haujaingia kwenye maombi, lazima uwe unajua Mungu anazungumza vipi, Mungu anaongeaje, sauti yake ina sifa gani, na ninawezaje sasa kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe.